Makimbilio na nishasamuka sana. Nifika muja makimbilio na niko mwasherati ya kukata na shoka. Familia ngizi mnaniona hapa nafanana mtu wa sherati. Familia yangu na niko nje kule, niko nafaa wa sherati enye hata ukileta na umbwa anakatala. Par jour niko laka na mabwana 12. Ndana ile 12 sikuatosheka hata, omwe nitafute tena mwingine tena. Familia yangu nilitembea ku makanisa, kubabi nyumba, bali nichunda, bali nitabiria, basi sikupata uponyaji. Me lakini nilikuwa tu mwele tapa muje makimbilio, mwele nilongozaka hapa ni umbwa mwitu, ndio mwele nilongozaka hapa. Nataka kwa mama Françoise apite kwanja hapa. Ule ndio mwenye aliongozaka nifike umuja makimbilio.
Vigelegele tu.
Na jinsi mnamuona hapa, huyu ndio mama yangu. Mimi namkonsidera sana peta mamangu mzazi. Juu mamangu mzazi hakunionyeshaka Mungu wa kweli. Na lakini huyu ananionyesha Mungu wa kweli, na jinsi leo niko naye, jinsi nishangara, nishavaa vya mingi sana kupitia huyu. Familia yangu si huyu niseme nini na ule Mungu. Familia yangu nakuya shukuru Kristo kwangu aliye hai. Kufamia yetu balikuwa basha nizarau, basema sitafanya kitu maisha, sitajengaka, sitafanya nini. Na lakini leo nishakuwa mama baere, nishajenga nyumba kifalme. Nashukuru Mungu sana juu mama huyu hapa jinsi mnamuona. Mimi napendaka sana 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 sana. Nyuma Mungu adati njoo mimi namtiaka mara moja. Juu ananitosha mbali. Kama ingekuwa kwa ajili yake, kama singeyuaka vile neema muja makimbilio.
Hapa njo mbinguni. Ni bongo ni kweli? Wewe usikie dada wa hivi wa utamu hivi akwambie famii alikuwa anafanya busharati banaume 12 par jour, tena na zile duze hatosheke nazo. Tunatoka mbali. Ona jombe, tunatoka mbali. Banaume ngapi dada?
Duzi.
12. Aone kama yeye alikuwa danger kule nje. Ni bongo ni kweli? Sasa alikuwa danger permanent. Lakini Kristo amemuokoa. Makofi kwa Kristo. Siasikia vigelegele Bwana. Ndio maana shetani haezi furahia hii neema. Balozi hawezi furahia hii neema. Kuona kama huyu dada leo ameshanje. Mtu alikuwa anafanya busharati anakamata duzo ome. Unanisikia? Par jour. Tena inafika wakati na ile duze hatosheki. Na nyongezo yulu. Haina dega. Haina dega. Akazunguluka mu madini yote. Ulikuwa mdini gani?
Nilikuwa naomba FEPACO.
Mufepako Nzambe mabe.
Nilifika mu Anglican, mu Corps de Christ, AIC 139 mpaka nilienda sasa kwa Babi Chunde.
Biko nakombea juu pepe ya usharati itoke.
Tena inaendelea.
Na hapo hapo tena banakuya baklia. Mwenye nakombea yeye peke ni klia wako. Tunatoka mbali. Ambia jirani tunatoka mbali. Mtingize mwambie na wewe yako vinaisha. Mtingize mwambie leo ni mwisho. Mupe sango mwambie victoire ni yako.
Siasikia vigelegele vya Victorie. Me uone famille anafika hapa kwa hii neema. Kuikala tu kukiti. Ile hamu, ile pepo ya usharati ikaisha. Leo Mungu amlindwa Jules alishamrudisha vierge, iko vierge pale gisi mnaona. Unaona unaniona? Mbona ushangilie? Unaona gisi unaona? Famille, ukishapokea Kristo ya kale yanapitaka. Mambo yote anaifanya mapya. Na wewe leo utarudia mtongoro. Utarudia original. Iwe ni pepo gani ilikuwa nakuchezea, leo itakutoka. Kristo wa Kongo aliye hai atakurudisha original. Leo mtongoro wa papa.